Kitu ambacho kimo ndani ni aina fulani ya ndege, kwa Kiingereza wanaita birds, ambao au ndege wanapenda sehemu ya giza na uzaliana. Kwa hiyo tukiwasha tochi wanaweza wakatoka huko, lakini uzuri ni sehemu moja ya kufanyia mazoezi, kwa sababu unavyokaa hapa unaanza umesimama, lakini ni kama mita 4 unatokea upande wa pili. Kwa hiyo ni sehemu moja ya mazoezi kwa wale wenye vitambi. Ukija hapa una claw kidogo, lakini tunaambiwa kwamba kwenye vita ya Kagera kati ya Tanzania na Uganda mwaka 78 79, ile mission kubwa za jinsi ya kumshambulia Idi Amin zilikuwa na kufanya na makamanda viongozi kwenye maeneo haya. Kwa hiyo ni sehemu moja nzuri inapatikana Rubale, kwenye msitu wa Rubale, barabara inaenda Maruku, na ni sehemu nzuri kwa Tanzania kuja kutembea na kuona vitu kama hivi. Kwa hiyo baadaye tutafanya zoezi bwana, ukiweza kupita hapa tunakupa certificate kutoka Kiholela tu. Yes.
Mapango mengi huwa yanakuwa na vitu kama nyoka. Humu hakuna nyoka anayekaa.
Hapa kwa mazingira halisi hapa nyoka ni vigumu kuwapata kwa sababu kuna pine trees. Ile harufu ya pine trees sio rafiki kwa nyoka. Kwa hiyo unakuta hapa mambo ya nyoka huwezi kuyaona sana sana. Exercise. Kwa watu wenye vitambi. Come on. Come on. You see? Okay, if I switch this way, when I switch on the light, there might be some bats coming out, but you don't worry about that. You see? You see bats?
Yeah.
You see? As you put on the light, they go out. But it's one of the amazing places.
Wapenzi watazamaji, hapa humu ndani kuna popo.
You crawl. Fanya mazoezi.
Tumeambiwa kuna popo ambao wakiona mwanga tu wanakimbia kutoka nje. Na hapa nilipo ninatembea kwa kuongozwa na huyu bwana Wile na
Na crawl. Unaona? No.
unaona
Yeah.
kuna popo wanakimbia.
Guys, you have to make sure that you cross. Come on. You. We are supposed to crawl. This is a good exercise. Yeah. Watch out. Hapa tunapata mazoezi.
Wawashie huko wao wanavyopita.
Can you make it? Can you go through that way? Okay. It's good exercise.
Wewe itabidi usubiri hapo hapo wakati wanapita.
Yeah. What you do, you get your bag out and I can help your bag.
Hii
You do exercise a little bit. I hold.
ama leta niwashikie wewe kama unapita.
Okay. So here you come. You know clawing, guys? Come on, come on, guys. You need to do exercise a little bit. Clawing, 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 clawing. Clawing, clawing like soldiers.
Wapenzi watazamaji, hapa nilipo nipo ndani ya pango. Ukiona unaona torch mwanga kwa mbali hivi ambako inabidi hapa ni